Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo. Leo tuko na Omar Bulla. Omar Bulla yeye ni mmoja kati ya watu ambao wametazama sajili ambazo zimefanywa na vilabu vya soka hapa nchini, kwa maana Simba, Yanga, Azam FC, Singida Black Stars na timu nyingine ambazo zinashiriki michuano ya ligi kuu ambayo tayari imeshaanza. Bwana Bulla, mambo vipi?
Alhamdulillah kaka, kwema. Tuko vizuri sana. Muda mrefu sana. Mara ya mwisho ilikuwa hapa hapa Masaki. Baada ya Zanzibar.
Kwenye mchezo kati ya Mashujaa dhidi ya Simba Sports.
Sahihi, sahihi kabisa.
Kwema, lakini mambo yamebadilika.
Alhamdulillah tuko vizuri kaka. Karibu sana. Mambo yamebadilika. Upepo uko tofauti kabisa sasa hivi.
Bana, tunavyozungumza hivi sasa ni kwamba timu zimeshaanza maandalizi yao. Timu tayari zimeshacheza mechi zao za kwanza kwenye michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kwa bahati nzuri kwa upande wa timu zetu zote zimepata ushindi ugenini. Wanarejea sasa nyumbani kwa ajili ya kukamilisha mchezo wa mzunguko wa pili. Tuambie tathmini yako ni ipi kwenye mechi ambazo umezitazama, lakini pia nafasi ya timu zetu kusonga mbele unaiona?
Yes, michezo ya kwanza ilikuwa michezo mizuri kwa sababu overall ilikuwa positive kwa timu zote, kwa timu za Tanzania bara. Tazungumza ambao walianza kucheza Young Africans, mechi ya kwanza waliondoka na ushindi wa bao 3-0. Simba kwa maana ya washiriki wengine kwenye Champions League nao waliondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Gaborone United. Azam FC pamoja na Singida Black Stars nao the same, Azam 2-0, Singida Black Stars 1-0. Kwa hiyo ni positive kwenye michezo ya mzunguko wa kwanza kwa sababu unavyoshinda kwenye mechi za ugenini inakupa assurance ya kwamba you are there. Kwa hiyo ukiniuliza ni kwamba it was a positive kwa sababu timu zilishinda. Kuelekea kwenye mechi za mzunguko wa pili wanakuja kucheza nyumbani, kama ulishinda ugenini, why not nyumbani usishinde? Kwa Young Africans mimi nadhani ni 10 out of 10. Walichokifanya kule Angola watakuja kukidouble katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kwa maana idadi ya mabao au
Exactly. Kama Yanga walishinda 3-0 Angola, huku tutakuja kushuhudia kilichotokea kwa Asas kutoka Djibouti, tutakuja kushuhudia kilichotokea kwa wale Zalan, si unanielewa?
kina Jamus.
Jamus wale. Kwa Young Africans ya kwanza kwenye hizi stage za mwanzoni, Salum, Yanga hatani. Yanga hatani, na mara nyingi huwa ukiingia kwenye 18 zake anakufumua. Na ndicho ambacho amekionyesha pia. Ndiyo timu ambayo imeonyesha utofauti kwenye stage za awali, ndiyo timu ambayo imefunga mabao mengi wakifuatiwa na Azam FC walioshinda mawili. Kwa hiyo kwenye mechi ya marudiano na uhakika Young Africans watafungulia booster kwa ajili ya ku double the lead. Kama walishinda 3 basi huku wanataka kuja kushinda 6. Si unanielewa? Kwa hiyo kwa Yanga ni hivyo. Simba walicheza vibaya kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza. By the way, matokeo yalikuwa upande wao, something which is positive.
Simba walicheza vibaya.
Walicheza vibaya ila waliondoka na matokeo ya ushindi. Hakuna kirahisi rahisi shabiki wa Tanzania, shabiki wa Tanzania, sio shabiki tu, shabiki wa Tanzania hawezi kukuelewa ukimwambia timu yake imecheza vibaya wakati imeshinda.
Wakati imeshinda.
Sio unanielewa? Mara nyingi Tanzania huwa watu wanasubirigi kwanza timu ifanye, yani ipoteze mechi ndio waikosoe. Ukiikosoa timu wakati imeshinda hakuna watu ambao wanaweza kukuelewa. Ila kwa wale ambao ni mashabiki wanaofahamu mpira, sio mashabiki wa soka la Tanzania sasa hapa. Hawa hata timu ikiwa imepoteza, wao wana uwezo wa kuona kasoro. Sio unanielewa? Kwa hiyo sasa hata kama imeshinda, mimi naongea na hao sasa.
Hata kama imeshinda.
Naongea na hao mashabiki ambao hata timu ikishinda wana uwezo wa kuona kasoro. Simba haikucheza vizuri lakini ilifanikiwa kupata matokeo ya ushindi, ushindi wa bao 1-0 ugenini, which is positive. Tunarudi kwa Mkapa. Sio mara moja Simba amepata matokeo mabaya kwa Mkapa. Mara ya mwisho kabisa Simba anatolewa katika hatua za awali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Walitolewa kwa Mkapa na timu kutoka Botswana. Sio nakumbuka? Jwaneng Galaxy walishinda kule, alafu huu 2-0, huku kwa Mkapa mambo yakatokea tofauti. Kwa hiyo inawezekana hata Gaborone ambaye amepoteza kule akafanya homework yake vizuri na kwa namna alivyocheza, kwa sababu Gaborone alikuwa anahitaji muda tu. Yaani namna ambavyo walivyokuwa wanacheza walikuwa wanataka tu, yani hata dakika pale ziongezwe hata kama labda 10 15 hivi, walikuwa wanapata matokeo ya ushindi kaka. Kwa hiyo kitakachokuja kutokea kwa Mkapa ni muendelezo wa kile kilichofanyika wapi? Botswana. Si unanielewa?
Kwa maana Kilichotokea kule Simba wameshinda, na kitakachotokea hapa ni mwendelezo wa
Ndio. Mwendelezo ni kwamba yule aliyecheza vizuri ataendelea kucheza vizuri. Si unanielewa?
Simba home advantage.
Home advantage so far Simba wana pressure, unajua. Simba wana pressure ya nini? Kwanza hapa tunazungumza haya mambo yao pia ya benchi la ufundi kuondoka. Mpaka sasa hivi
Kabla hatujagusia benchi la ufundi, tuzungumzie kwanza performance ya timu zote, alafu baada ya hapo tathmini yako sasa, unaziona timu hizi zikifanikiwa kufuzu kwenda hatua inayofuata?
ndio. Yaani unajua kwa sababu ile mradi nifanyie evaluation mechi inayofuata, lazima nijue nani ambaye anakwenda kuanza kwenye mechi hiyo, si ndio? Nani ambaye anaenda kuwapanga hao wachezaji? Huyo mtu kichwani mwake kuna idea gani? Unajua kila mtu Salum, unavyokuwa sehemu, wewe utakuwa na plan zako, si unanielewa, za muda mrefu na za muda mfupi, si ndio?
Yaani
As soon as wewe umeondoka, atakaye take over at the moment atakuja na falsafa yake tofauti. Ndio maana as soon as alivyoachia timu Erik ten Hag, baada ya timu kuwa chini ya Ruud van Nistelrooy, United ilibadilika faster. Yaani watu tukaona kabisa kuna taswira ya Erik ten Hag imeondoka, imekuja taswira ya Robin van Persie, I mean, ya Ruud van Nistelrooy, si unanielewa? Kwa hiyo hata kwenye hiyo mechi ya Simba ya marudiano nategemea taswira ambayo sio ya Fadlu, si unanielewa?
Sasa Bwana Bulla, umekuja hapo kwa upande wa benchi la ufundi la Simba. Tulishuhudia kwenye mchezo uliopita kocha msaidizi Selemani Matola alionyeshwa kadi nyekundu, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba kocha Fadlu Davids ameondoka na wenzake aliokuja nao na amebaki kocha wa viungo pamoja na kocha msaidizi Selemani Matola. Kwa maana hiyo hata Matola mechi hiyo hatokuwa kwenye benchi. Bila shaka kocha wa viungo ndiye atakayehusika. Unaiona Simba ikifanya vizuri na kuweza kuendeleza ubabe wake kwa Mkapa kama ambavyo wana slogan yao, kwa Mkapa hatoki mtu,
Unajua issue ya slogan Salum ni jambo moja, issue ya kile kitakachokwenda kutokea uwanjani ni jambo jingine. Unaweza kuwa na slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu, lakini hapo hapo kwa Mkapa sio mara moja. Kwa Mkapa watu washatoka, si ndio? Mara ya mwisho Simba wanafungwa kama ambavyo nimekwambia, walifungwa na timu kutoka Botswana, Jwaneng Galaxy. Walishakuja wakina Perfect Chikwende hapa wakawasumbua, si ndio? Kwa hiyo ninavyozungumza kuhusiana na hizo slogan, sio kwa Mkapa hatoki mtu, inaendana na uhalisia wa timu yako. Yaani timu yako ina depict kile ambacho unakizungumza mdomoni. Kwa hiyo mimi honestly speaking, nikizungumza kwa walichokicheza Simba Botswana, naamini kabisa there's a huge chance, a huge possibility Simba waka naiona Simba ikienda kustruggle sana kwenye mechi hii ya marudiano, na inawezekana historia ikajirudia,
kwamba ukatolewa na Botswana tena.
ikatokea kama kile ambacho kilitokea dhidi ya Jwaneng Galaxy kikatokea tena kwa hawa Gaborone United, kwa sababu definitely kila mtu anajua na tunaona mpira.
Kwa hiyo Bulla, wewe kinachokupa wasiwasi ni ile performance ya Simba na sio masuala ya benchi la ufundi, sijui nani atakwenda kusimama pale.
Performance ya Simba, yes, it was a horrible performance. Kwa sababu benchi la ufundi linaweza likaja na morali, si ndio? Linaweza likaja na morali, lakini mpinzani unayecheza naye, kiwango anachokionyesha mpinzani unayecheza naye ndicho ambacho kitadetermine wewe hata uje na morali ya namna gani. Unaweza ukawa una morali to the maximum. Unacheza na Man United, wewe Simba, unacheza na Barcelona, wewe sijui Namungo. Unaweza Namungo ukajitutumua, lakini to the maximum uwezo ndio ambao utadetermine. Kwa hiyo kiuwezo Gaborone United wameonyesha uwezo. Hata kwa mfano sasa hivi tukianza kufanya calculation kwa namna walivyocheza, hata expected goals Gaborone lazima sasa hivi watakuwa juu. Yes, kwa sababu expected goals sasa hivi Gaborone wana range kwenye moja kama sio moja nukta something, si unanielewa? Simba wanaweza wakawa kwenye moja kwa sababu walishinda, si ndio? Walishinda goli 1-0, lakini watazidiana kwenye alama, si unanielewa kwamba huyu anaweza, Simba anaweza akawa kwenye moja kamili, Gaborone akawa kwenye 1.7 labda 1.8, inaweza ikafika hata 1.9 ama karibia na 2, si unanielewa? Kwa hiyo ukifanya sasa hizo data analysis, ile timu iliyocheza vizuri ndio ambayo pia itapewa advantage ya kuwa favorite kwenye mchezo unaofuata, unanielewa? Kwa hiyo naiona Simba itakwenda kwa morali kwa sababu wako nyumbani, kutakuwa na by the way mashabiki, taarifa zilizopo ni kwamba hawatokuwepo, yes, kutokana na taarifa ya CAF. Kwa hiyo nayo hiyo nayo ni disadvantage. Unacheza, yes, unacheza katika uwanja ambao hauna mashabiki, si unanielewa? Kwa hiyo ni kama neutral ground. So Gaborone walichokicheza nyumbani kwao ndicho ambacho kitakwenda kuamua taswira ya mchezo wa marudiano. Goli moja ni goli dogo sana katika hatua ya mtoano bro, si unanielewa? Kwa hiyo Simba wana kazi ya kufanya.
As long as wako nyumbani ndio naweza nikaiweka katika hiyo picha. Simba wana kazi ya kufanya kwa sababu kila Mtanzania anawaangalia wao katika njia ya kufuzu, ili mradi tuweze kuwa na wawakilishi wengi katika hatua zinazofuata. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile they need to win. Ehe.
Na bahati nzuri kwa Simba ni kwamba wana option mbili, ushindi ama sare. Vipi kwa upande wa wachezaji wenyewe? Wameona mwalimu ameondoka, lakini bado misingi yake inaonekana. Unaweza ukasema kwamba wataathirika wachezaji wenyewe sasa psychologically wanaweza wakaathirika vikubwa kwenye mchezo unaofuata.
Yaani Salum anapotoka kocha mmoja kuja kocha mwingine, yaani hata kama ni kocha wa muda, hata kama mpishi wa Simba achukuliwe yeye ndo akasimame kwenye benchi, mpishi wa Simba achukuliwe akasimame kwenye benchi, lazima atakuwa na utofauti na aliyepita. Ndiyo maana leo hii tukizungumza labda Yanga, tunamwona mchezaji kama Azizi Andambwile ambaye kwa makocha waliopita hakuwa favorite, si unanielewa? Yaani yeye Azizi hakuwa mchezaji anayepata nafasi kwa makocha waliopita. Amekuja Romain Folz, Azizi sasa hivi ni regular starter wa Yanga kwenye mechi zote walizocheza, si unanielewa? Kwa hiyo atakavyokuja mpishi wa Simba kuja kusimama pale kwenye benchi la ufundi, definitely atakuja na aina yake, atakuja na squad selection yake. Kwa hiyo inawezekana labda sisi tulikuwa hatumuoni labda Mzamiru Yassin, lakini definitely anakuja huyu atakayekuja, labda hata kama ni Matola, labda atakayehusika kupanga kikosi, hata asiposimama kwenye bench atakuwa kwenye labda jukwaani, atasema bwana, mimi kikosi changu ni hiki hiki na hiki na hiki, Mzamiru Yassin leo utacheza, si unanielewa? Okay, goalkeeper Yakubu, si ama sio Yakubu, anacheza Hussein Abeli, si unanielewa? Kwa as long as kuna mabadiliko kwenye benchi la ufundi, lazima pia tutegemee mabadiliko kwenye kikosi, kwa sababu Fadlu he is no longer there bro, yani hayupo sasa hivi kabisa kwenye picha ya Simba, yani wameshaifuta taswira ya Fadlu. Kwa hiyo hata hiyo siku ya mechi yenyewe lazima tutaona mabadiliko makubwa, na hapo ndio kutakwenda kuwa na challenge. Tunaanza kuitengeneza Simba nyingine mpya ambayo tulishaaminishwa wakati kwenye Simba Day, tulishaaminishwa huu ndio msimu wao wa mafanikio, msimu wa mataji achievements, si ndio? Msimu uliopita ndio ulikuwa msimu wa kujenga timu, kuiunganisha timu. This time around ni msimu wa kushinda. Yule aliyetupa hizo sentiment hayupo, anakuja tena anakabidhiwa labda Matola, Matola ambaye hatosimama kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo mbinu zake atakuwa anazitolea labda kwa simu, akiwa jukwaani, atakuwa na kikosi chake, kwa sababu sisi tunafahamiana pale Simba. Mimi nina uhakika 90% yule Matola ulimuona pale labda alikuwa anasimama sambamba na kina Fadlu, lakini nina uhakika kuna mambo ambayo Fadlu alikuwa anafanya lakini Matola hakubaliani nayo, si unanielewa? Yani kuna maamuzi ambayo Fadlu alikuwa anafanya as a head coach, Matola hakubaliani nayo, ambaye ni msaidizi.
Ambaye ni msaidizi
Kwa definitely Matola ana picha yake ya Simba yake kichwani. Mpaka sasa hivi Matola ana kikosi chake kashakipanga.
kwenye mechi za ligi na kwenye hiyo mechi ya kimataifa.
Unanielewa? Yani hapa leo hii sisi tulimuona labda Rushine De Reuck ndo kacheza mechi iliyopita, si ndio? Tunaweza tukamuona Nangu ndo anaanza labda na Karaboue Chamou, au Nangu anaanza na Rushine alafu Karaboue anakwenda nje. Si unanielewa?
Masinde huyo
Vedastus Masinde huyu hapa.
na Hamza.
Na Hamza si kidogo, Hamza si yuko majeruhi, si ndio? Hamza yuko majeruhi, wale wachezaji waliopo. Kwa hiyo nayaona mabadiliko ya haraka ndani ya Simba, kwa sababu mabadiliko ya haraka yameshatokea. Benchi la ufundi, yani kocha kawatelekeza Simba njiani. Yani ni sawa sawa.
Ngoja kwanza Bula. Kocha amewatelekeza Simba.
Yeah.
Hatujaona taarifa yote kutoka kwake
No, amesha post.
kwake, yes.
Yeah, Instagram.
Lakini pia tumeshuhudia ametambulishwa mapema sana na Raja.
Right.
Ina maana hii ilikuwa ni mipango ya muda mrefu ambao labda walikuwa wanaisuka Simba, walikuwa wanaisuka Raja pamoja na kocha, au ilikuwaje? Maana imekuwa ni kama ghafla sana.
Okay, hakuna kitu cha ghafla kwenye ulimwengu wa capitalism. Yaani kwenye ulimwengu wa capitalism hakuna kitu kinachotokea buba. Kila kitu huwa kina tracks. Yaani ukiwa ni mtu wa kufuatilia tracks, utagundua kabla ya wazungu kuja kututawala Tanzania, walishatuma watu wale watangulizi wanasema, si ndio? Forerunners wa colonialism, si ndio? Kabla haijaja capitalism kulisha kuwepo na mercantilism nyuma, si unanielewa? Ile earliest form of capitalism. Kwa katika ulimwengu wa kibepari hakuna kitu kinachotokea out of nowhere. Hakuna kitu kinachotokea kwenye vacuum, yani from the vacuum tu hivyo. Kwa hiyo Fadlu kutambulishwa na Raja ilishakuwa ni mpango wao. Tangu Fadlu anaondoka Raja, walishakuwa na mpango wa kumrudisha Raja. Fadlu ameondoka Raja Casablanca kama kocha msaidizi.
Wakati anaondoka. Ndio.
Sasa hivi anarejea kama kocha mkuu. Hayo yote yalikuwa ni katika preparation, maandalizi ya Raja katika kuhakikisha Fadlu baadaye anakuja kuwanufaisha yalikuwepo. Fadlu mkewe ni Moroko, ni Mwarabu. Fadlu ni Mwarabu yule, Fadlurahman. Si unanielewa? Yaani yule ni Mwarabu pure. Yaani zile tamaduni za Moroko yule zimemvaa tangu alivyotoka Afrika ya Kusini kwao, alivyoingia Moroko. Fadlu tamaduni zake zikabadilika. Sometimes familia ina mchango mkubwa sana kwenye kumfanya mtu afanye maamuzi. Kwa hiyo inawezekana hata mke wa Fadlu ni miongoni mwa watu pia ambao wamemsababisha aondoke Simba arudi tena Raja Casablanca. Si unanielewa?
Kwamba amemwambia labda ya Dar es Salaam hayawezi.
Mimi maisha ya Tanzania siyawezi. Si unanielewa? Yeah, maisha ya Tanzania siyawezi, nataka nirudi nyumbani. Kwa he understand, he knows familia ni kwanza. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimetokea ghafla kwa Fadlu na Raja. Kila kitu kilikuwa kwenye track, na ndio hapa sasa watu wanazungumza. Hata ex wako ukimwona mpenzi wako Salum, ex wake yupo hai ama baba mtoto wake yuko hai, yani hiyo ni sawasawa, wanasema kutembea usioe single mother ama ex ni sawasawa, wanasema ni kufanya mua kuwa mkongojo, muda wote utaula tu, si unanielewa?
Usioe single mother.
Kwa hiyo Fadlu ameamua kurudi kwa ex wake. Na kwa nini nimesema Simba wameachwa Solemba ama yes, wameachwa Solemba ama wameachwa kwenye mataa? Simba walishaandaa mpango mkakati wa msimu, yani 24 25 24 25 walishaiandikia ripoti, ilishaisha. 25 26 ni msimu mpya ambao Fadlu alipewa mandate ya kufanya kila kitu. Kulikuwa na huo uhusiano baina ya Mohamed Dewji na Fadlu, yani uhusiano mzuri, wakampa hiyo mandate, sajili Rushine De Reuck, njoo Anthony Mligo. Tunakumbuka issue ambayo ili raise ya Anthony Mligo, alipelekwa Miraji, kocha akasema mimi simtaki.
Wakamkataa.
Kocha akasema simtaki. Miraji alikuwa mchezaji wa viongozi. Kocha akasema simtaki huyo, namtaka Anthony Mligo kutoka Namungo, kijana aliyecheza under 20 ya timu ya taifa ya Tanzania.
Kaletewa.
Whoop, Anthony Mligo kaletwa, Miraji anaachwa, si ndio? Ameletwa Neo Maema, akapiga kelele sana, anataka X Factor, X Factor akakosekana, si ndio? Kwa hiyo mpango mkakati wa Simba ulilala kwenye vision ya Fadlu. Kwa hiyo kuwaacha Simba Solemba, kuwaacha Simba kwenye mataa ni katika namna ya kuwatukana Simba, kwa sababu tumeshapanga na wewe, tumeshaanza maandalizi ya msimu, tumeshacheza ngao, bro, out of nowhere unatuletea sisi taarifa kwamba naondoka, ama umemaliza mechi Botswana unaunganisha moja kwa moja unarudi kwenu, something which is fishy and not okay. Kwa hiyo Simba watajuta maamuzi yao
Ya kumwamini Fadlu au ya
ya kumwamini Fadlu, na watajutia pia kujifanya ama kuifanya timu yao kuwa sio katika misingi ya professional club, kwa sababu Simba sio professional club in such. Kwa sababu unavyoniuliza mimi professional club ina some entities. There are some entities za professional club. Ya kwanza lazima uwe na virudere vikorokoro, lakini lazima uje kwa technical director. Young Africans kabla ya huyu Paul Matthew ambaye ndio technical director wa Yanga, alikuwepo pale Abdulhamid Mwalin. Technical director ndio anabeba vision nzima ya klabu. Kabla hatujachagua kocha, technical director anakuwa na picha yake kichwani kwamba this is what we want, this is what we are eager to build. Sio, unanielewa? Kwa hiyo unavyokuwa na technical director wanajua kabisa vision yetu. Okay, klabu ya Simba nikampa kampa tena labda. Klabu ya Simba ni soka biriani. Kocha atakayemleta sio kocha ambaye atakuja kucheza direct football, si ndio? Bila technical director ndo utaleta kocha bora liende, utaleta kina Robertinho, utaleta sio wale wakina nani Benchika, ambao Robertinho na Benchika ukiwaangalia na makocha wenye profile mbili tofauti. Kwa timu ambayo inaendeshwa na technical director hawezi kusajili makocha wenye sifa mbili tofauti, si unanielewa? Anavyotoka Pep Guardiola unategemea baada ya Pep aje Mikel Arteta, si unanielewa? Makocha wa namna hiyo. Lakini eti leo hii haiwezekani unamtoa Pep Guardiola na unaleta Jose Mourinho. Ni profile mbili tofauti. Sasa ukikuta timu ambayo haina technical director ndio wanaleta, unaona sajili za makocha, yani kuajiri makocha ndo kunakuwa kwa namna hiyo.
ndio wanakuja watu kama hao.
Ndicho ambacho kinawasumbua Simba.
Sawa.
Bula, nataka nikuulize kitu hapa. Ameondoka sasa Fadlu, hayupo tena Tanzania.
Yep.
Na Simba wanalazimika kutafuta kocha mwingine sasa. Na usajili asilimia kubwa amehusika yeye kocha. Tunaweza tukasema labda asilimia 90 mpaka labda 80 mpaka 90 amehusika yeye. Pengine inaweza kuja kumuia vigumu kocha ambaye atakuja kutumia rasilimali ambazo anazikuta zimesajiliwa na mtu ambaye alikuwa na mipango yake na falsafa zake.
Ya, kwa sababu kitu cha msingi ni hiki ambacho nimekizungumza Salum. Technical director, mkurugenzi wa ufundi. Ukishakuwa na mkurugenzi wa ufundi ni sawasawa na a blueprint mnayo tayari. Ukishakuwa na blueprint unaweza ukamleta architect yoyote. Yaani ukishakuwa unajua kabisa jengo letu sisi tutalijenga litakuwa 1 2 3 4 5 6. Muite mtu wa msanifu majengo yeyote anaweza kutoa kitu. Usipokuwa na technical director Salum, unahangaika kwa sababu wachezaji uliowaleta wamelala kwenye profile ya kocha. Kwa hiyo kama wewe hukuwa na technical director, ukaleta kocha wa aina ya Mourinho, utakavyoleta kocha wa aina ya Mourinho, Mourinho atakapoamua kuondoka, wachezaji atakaowaacha ni wachezaji wenye profile ya Mourinho, sio wachezaji wenye profile ya ninyi kama timu yenu. Yaani umeona leo hii kwa mfano Young Africans, Yanga si wana technical director. Technical director wakina Harris wameshamvesha madaraka kwamba bwana, sisi Yanga yetu inacheza soka hili hili na hili na hili. Kwa hiyo technical director akishakuwa na hiyo vision kwamba okay, Yanga inacheza soka hili na hili na hili na hili, tunataka kocha, si ndio? Kocha atakaye mpoint sokoni ni yule mwenye profile za soka la namna hiyo. Kwa hiyo hata wachezaji tutakaowaleta ni wale wanaoendana na hiyo falsafa. Hatuwezi tukamleta mchezaji ambaye hajui kucheza kwenye counter attack wakati kocha wetu sisi anacheza mfumo wa counter attack, ama sisi timu yetu ni ya kucheza counter attack. Kwa hiyo ukishakuwa na timu ya counter attack, utaleta kocha mwenye uwezo wa kucheza counter attack na utasajili wachezaji wenye uwezo wa kucheza counter attack. Usipokuwa na technical director, wachezaji watakuja kwa vision ya kocha. Wachezaji wakija kwa vision ya kocha, kocha akiondoka, wachezaji watakaobaki ni makapi. Kocha atakayekuja naye pia atataka wachezaji wake. Unanielewa Salumu?
Sawa Bwana Bula, kwenye hili la Simba naona umewapa vidonge vyao vya kutosha, na tumalize sasa kwa upande wa Simba. Unadhani ni kitu gani hasa ambacho Simba wanapaswa kuwa nacho makini zaidi kuelekea katika msimu huu, kwa sababu wao walishasema kwamba msimu wa 2025-26 ni msimu wa kushinda mataji. Ni kitu gani ambacho wanapaswa kuwa nacho makini sana kwenye selection ya kocha, lakini pia kwa upande wa uongozi, hata mashabiki pia, ni kitu gani wanapaswa kuwa nacho makini sana?
Kitu ambacho Simba inabidi wawe nacho makini sana ni hii civil war inayoendelea ndani ya klabu yao. Hivi unajua kama ndani ya Simba kuna civil war?
Mgogoro wa ndani kwa ndani.
Unalifahamu hilo?
Mimi sifahamu.
Yaani unavyozungumza kuhusiana na civil war kwa watu wa historia tunafahamu. Miongoni mwa vitu ambavyo viliwafanya pia Marekani wapate ile independence kwa maana ya uhuru, hizi civil war pia zinahusika. Kulikuwa kuna vita ndani kwa ndani, watu walikuwa hawaelewani ndani kwa ndani mpaka mwisho wa siku Simba iko hivyo tena.
Oh, hata Simba iko hivyo.
Huu ni zaidi ya msimu wa 5 sasa hivi bro. Ndani ya Simba kuna civil war, na ninavyozungumza ndani ya Simba sio kwamba eti ndani ya Simba viongozi tu, mpaka kwa mashabiki.
Mashabiki wenyewe pia hawaelewani.
Huu msimu kabla, yani tena huu msimu ulioisha, kulikuwa na press ya babake Ally Kamwe, ulimuona pia miongoni mwa watu ambao waliitisha press kwamba sijui kuna viongozi hawatakiwi kuwepo, wakina Dr.
Akina Dr. Mohamed
Mohamed wale. Msimu uliopita Simba mashabiki wamefungiwa mara ngapi? Alifungiwa Agi Simba, amefungiwa Dr. Mohamed Hamisi, si ndio? Mangungu watu wamempigia kelele hatakiwi mara ngapi? Kwa sasa imagine hizi civil war zinazoendelea ndani kwa ndani, unadhani Simba kunaweza kuwa na utulivu? Kwa kitu cha kwanza cha kuwa makini nacho ni hizi civil war zinazoendelea ndani ya Simba. Simba wamebadilisha uongozi. Kwa mfano, sasa hivi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni Crescentus Magori. Kabla yake alikuwepo ni Mohamed Dewji. Kabla ya Mohamed Dewji alikuwepo Salimu Abdallah Try Again. Salimu Abdallah Try Again ambaye alipigwa chini kabla, yani wakati yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alitolewa kwenye hiyo nyadhifa akabaki tu mshauri wa bodi, akarejea Mohamed Dewji. Kwa nini alirejea Mo? Ni kwa sababu watu walimpigia kelele Salimu Abdallah Try Again, si ndio? Kwa Salim alivyopigiwa kelele akawa yuko ndani ya bodi lakini sio mwenyekiti, si ndio? This time around Mohamed Dewji ame step down, amebaki tu kama mwenyekiti, I mean rais wa heshima, alafu amekuja Crescentus Magori. Magori ambaye alishawahi kuwa pia kiongozi wa Simba baadaye. Umeona hiyo chop and change.
Unanielewa? Yaani ni sawasawa na guacamole ile unavyoichanganya labda na crunch ya namna yoyote. Yaani ukishaandaa guacamole yako kama salad, then uchukue crunch yoyote ile, labda si uchukue ile sambusa zile, yale makaukau ya sambusa ulie guacamole. Sasa ile guacamole inavyochanganyana ile ndivyo Simba wanavyochanganyana ndani kwa ndani.
Inapozunguka mle mle ndani.
Ndio maana nimeita civil war. Kwa hiyo Salum utawaambia hata ndugu zangu, yani hata utakavyoenda kuiandika, iandike hivyo. Ndani ya Simba kuna civil war. Kuna vita ambayo haiwezi kuisha kama wasipotambua kama kuna vita. Watu wa movie, kuna movie inaitwa Captain America Civil War. Wale ndugu zangu wa Marvel Studios watafahamu Avengers ina superheroes wengi wakina Captain America, Iron Man, sijui Wanda, Vision, sijui unanielewa, Hawkeye. Kwenye ile movie Captain America Civil War walishindwa kuagree kwenye jambo hili moja tu, si unanielewa, Sokovia Accord. Captain America hataki kusign, Iron Man anataka wasign, si unanielewa. Mwisho wa siku likatokea la kutokea, Avenger ikawa separated. Kwa hiyo hata Simba ndio kinachoendelea, wakishindwa kuwa na agreement within Simba itakuwa disintegrated zaidi ya vipande 99. Yaani kwa hichi kinachoendelea, civil war inayoendelea ndani ya Simba, Simba itagawanyika zaidi ya vipande 99.
Itagawanyika
Na hiyo ni mbaya Salum.
kwa mashabiki,
Kwa mashabiki sasa hivi huwezi ukawaambia chochote mashabiki Salum, kwa sababu shabiki akizungumza sasa hivi atafungiwa. Yaani sasa hivi jua tu Salum, kuna mpasuko mkubwa.
lakini mashabiki wameonekana kama wamefurahishwa hivi na uamuzi wa Fadlu kuondoka.
Shida sio Fadlu kaka. Shida ni uongozi. Yaani shida sio Fadlu, kwa sababu kabla ya Fadlu si alikuwepo Benchika. Kabla ya Benchika si alikuwepo Robertinho. Kabla ya Robertinho alikuwepo makocha wengi tu wamepita Simba. Changamoto sio makocha. Mashabiki wa Simba hawapendezwi na uongozi. Ndio maana hivi kauli za Mangungu watu wachie timu yetu zimeisha.
Bado sasa hivi hatujazisikia bado
Kuna watu wanazungumza kila siku kwamba Mohamed Dewji sijui hajaweka bilioni 20. Hizo kauli zimeisha.
mpaka leo.
Mpaka leo hizo kauli zipo. Haijawahi kuisha hiyo. Kwa hiyo hata wao mashabiki wa Simba huwezi ukawashauri kama uongozi haujabadilika na outcome. Hakuna dunia ya sasa hivi ambayo kulitokea civil war alafu hakukufanyika revolution. Kwenye civil war lazima mabadiliko, mapinduzi yatokee. Usitegemee kwa hichi kinachoendelea Simba situation itakuja kuwa calm kama hakujafanyika mapinduzi. Mapinduzi makubwa yatakiwa yafanyike ili mradi hii atmosphere iseto, ndugu yangu.
Bwana huyo ni Omari Bulla ameizungumza Simba kwa urefu na upana, lakini tulisikia bana wanahusishwa na Miguel Gamondi. Unamwona Gamondi akienda kufiti pale Simba Sports au zilikuwa tu ni story?
Kwa kocha mwenyewe nadhani yuko open. Ila sasa kuwa open kwake ni inategemea pia na kile ambacho alizungumza na Singida, kwa maana ya alikuwa loyal kwa project ambayo Singida wali present kwake, si unanielewa. Singida walienda na project kwa Gamondi. Gamondi alikuwa loyal kwa project ya Singida. Kama alikuwa loyal in any way anyhow hawezi kuondoka Singida. Kama hakuwa loyal ni wanamuita cloud, kama alikuwa ni cloud chaser anaondoka. Na kwa nini? Inawezekana Gamondi akajiunga na Simba kwa sababu alivyoondoka Yanga hakuondoka vizuri. Unajua Gamondi, we all know that. Watu walizungumza sana kwamba kuna sintofahamu baina ya rais wa Young Africans Engineer Hersi na Gamondi na mambo mengine ambayo yanazungumzwa. Kwa hiyo kama Simba watafanya kweli official approach kwa Gamondi, as long as he's a coach na mkataba wake unanunulika, ndio maana nikazungumza loyalty. Kama akiwa loyal kwa Singida atasalia Singida.
Lakini kama
Kama sio loyal kwa Singida, mkataba wake unanunulika. Anaweza akakubali tu bwana, okay, Singida inabidi mwalipe kiasi kadhaa ili mradi mimi niondoke.
naenda
Simba wanalipa, Gamondi anakwenda kuchukua Simba. Na
unamwona akienda kuinyanyua sasa Simba na kuipa makombe kama ambavyo wanataka.
ya Gamondi ni kocha ambaye ni kocha anayefundisha soka la kuvutia. Na Simba ni timu ambayo historically hiyo ndio Simba. Yaani Simba ni timu ambayo inaishi kwenye misingi ya kupossess mpira sana. Simba ni timu ambayo inaishi katika misingi ya kupiga pasi nyingi fupi fupi. Hilo pira biriani hilo. Sio hiyo concept ya pira biriani Simba imepotea sasa hivi hiyo concept. Lakini Gamondi ni kocha ambaye anaendana na hiyo falsafa. Kwa hiyo unamleta Simba, unaiona kabisa anaiweza kai revive. Na uzuri ni kwamba Anazifahamu siasa za mpira wa Tanzania na Gamondi anaonekana it's very likely kama anakuwa Simba ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuisumbua hata Yanga. Wa kuweza kuisumbua Yanga. Yaani ni kocha ambaye unaona kabisa kama inakuja a game against Yanga anaweza akaleta upinzani. Sio Fadlu. Fadlu ameondoka mechi ngapi? 4 mfululizo, watu wanakufunga tu back to back bro. Kwa kwenye hizi timu pia, kwa sababu hicho pia wanakizingatia. Una uwezo wa kumfunga mtani? Kwa sababu watu wana predict bingwa kwa matokeo baina ya dabi. Si unanielewa? Kwa sababu ndio timu kubwa Tanzania, lazima u acknowledge. Kwa hiyo Gamondi namuona katika hizo njia. He can teach, he can coach, lakini pia he can win big games, yeah.
Sawa. Na kuna ile wanasema kwamba ukiona kocha amefundisha Yanga ni ngumu kwenda Simba. Ukiona kocha amefundisha Simba kwenda Yanga ni ngumu. Unaiona hiyo ikienda kutimia?
Kutimia tunarudi pale pale. Hakuna mtu ambaye anaweza akakataa hela bro. Inategemea na proposal imekuwa ya namna gani. Yaani proposal imekuwa ya namna gani ndicho ambacho kinaweza kikadetermine kocha anaenda ama haendi, mchezaji anaenda au haendi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinashindikana kwenye ulimwengu wa capitalism, Salum, narudia tena. Kwenye ulimwengu wa ubepari kinachomata ni fulusi bro. Kwa hiyo pesa ikiwepo kocha yoyote anaenda. Unanielewa? Kwa kama pesa ipo na Gamondi asiwe loyo kwa Singida, mapema tu namuona.
Bana, huyo ni Omar Bula akimaliza hivyo kwa kusema kwamba kwa upande wa Singida Black Stars bana, lakini pia tulisikia sikia na stori za Nabi pia. Vipi Nabi kama akienda Simba? Maana ametemwa kule Kaizer Chiefs.
Yeah, Nabi ni free agent. Unajua sasa hivi watu wanajaribu kufanya ni kugusa any possible opponent ama any possible candidate. Si unanielewa? Yaani aliyepo available at the moment ndio ambaye ataguswa. Imetokea leo hii bupa ameondoka Ruben Amorim Manchester United. Watakao anza kuguswa ni wale makocha ambao hawana vibarua at the moment. Wataguswa kina Jose Mourinho. By the way, Mourinho tayari ameshapata timu. Wakina Zinedine Zidane wamekuwa wakihusishwa na timu muda mrefu sana. Kwa hiyo possible candidate au wakina Nabi wote wapo ndani hapo. Kwa hiyo lazima hizo kelele uzisikie. Na kwa Nabi narudia tena pale pale. Ni prolific coach, ni kocha mwenye daraja kubwa, ni kocha mwenye CV kubwa Nabi. Ali transform Yanga. Simba ni timu ya daraja la Yanga. Kwa hiyo definitely kama Simba wata opt for Nabi, Nabi ambaye ameachana na Kaizer Chiefs. By the way, sio kwamba eti atakupa assurance kwamba atafanya vizuri, kwa sababu Nabi amefanya vizuri na Young Africans, lakini ameshindwa kudeliver na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Anaweza akafanya vizuri sehemu moja, asifanye vizuri sehemu nyingine. Na anaweza akafeli sehemu A lakini akafaulu point B. Kwa hiyo kwa Nabi, he's a good coach. Ni kocha mwenye hilo daraja kubwa, CV yake imeshiba. Kwa definitely kama Simba wakiopti kwenda kwa Nabi, wameenda kwa kocha mzuri. Yeah.
Bana, shukran sana Omar Bula.
Ubarikiwe sana kaka na karibu tena.